Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi wa ba'd. Mimi nataka nifunge kwa dakika mbili hii katika aya nimekumbuka hapa hapa. Allah Subhanahu anasema ala lisani Waislamu wakati wanaomba dua, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Allahu Akbar.
Dua hii Allah Mungu anaambia Mtume, sema dua hii, e Mungu usipoteshe nafsi yote, nafsi yetu baada sisi tupata hadia. Wahab lana, tupe Mungu zawadi. Alwahab huwa alata, Mungu tupe sisi zawadi. Wahab lana, tupe zawadi kutoka kwako. Innaka antal wahhab, hakika wewe una tabia ya kutoa zawadi, kumsaidia watu, ni wewe. Sasa neno Wahhab ni ambayo mtu anatoa mno zawadi kumsaidia watu. Hii neno Allah Subhanahu ni Wahhab. Mimi na wewe sivi tuulizane swali moja tu, kitu gani mimi na wewe Mungu ametupa sisi zawadi? Macho zawadi kutoka Mungu, sikio, mdomo, mkono unafanya kazi, akili, usingizi tunalala, tunasikia njaa, tunakula, riziki tunakula, Allah ametoa katika ardhi kwa uwezo wake. Imana hii wote neema ya Allah Subhanahu, taka tukumbuke haya. Una mtoto, mpata mke mzuri, mke mwema, huyu Wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun, Mungu tupe zawadi kutoka wake zetu, ni kina mama na watoto. Sayyidina Ibrahim alayhi salam pamoja umri wake ulikuwa kubwa, asema alhamdulillah alladhi wahaba li ala al-kibar Ibrahim Ismaila wa Ishaq, alladhi wahaba li, namshukuru Mungu amenipa zawadi wakati mimi yuko umri wangu kubwa sana, karibu Ismail na Ishaq watoto. Afya unayo neema amekupa Mungu, watoto neema, mali neema, akili neema. Wote hii tukumbuke Islamu, neema ya Allah hatuwezi wallahi kukusanya au tujue idadi ngapi kama tusema tunahesabu leo. Imana Mungu anasema wa in ta'uddu ni'mata Allahi la tuhsuha. Binadamu sisi mara nyingi tunasahau. Nenda hospitali Muhimbili kule, tunaona mtu alikuwa anaona kipofu, jinsi anajuta, amejua neema ya macho. Mimi na wewe tunaye macho hii, bado hatutambui neema hii kutoka Allah. Unaona kila kitu, macho hii nitakupeleka sehemu kuridhisha Allah, usiingilie sehemu ya chafu. Neema ya Allah. Nenda kwa mtu alikuwa anasikia, sivyo amekuwa kiziwi, muuliza, anajuta, alikuwa neema. Nenda angalia mtu ameamka katika usingizi, ghafla tu ameparalyze, mguu haifai kazi, mpaka watu ambeleke hamama, azakumullah, ambeleke choo ajisaidie. Huyu uliza vipi zamani, tukwambia alikuwa na neema. Watu wengi wanaamini neema Allah, mtu kama amependa au zawadi kutoka Allah, Mungu ataamba mali. Sio sahihi. Mizani hii ni kosa, na watu wanaamini hivi ni wamekosea. Wangapi leo wana mali mingi sana, lakini hawana raha. Raha ni wewe usimaasi Mola wako, kumtii Mola wako, hii itakuja raha. Zanguni, neno al-Wahhab ni neno nzito sana. Tumgobe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuangalie neema tunayo katika Wahhab. Ametupa sisi neema ya amani nchini Tanzania, katoa yeye kwa neema zake. Watu wasichezee hii amana, neema hii amani, watu wasichezee, imetoka katika Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na neema Mungu amekupa, kama unachezea unakufuru, ni kufuru neema. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema alam tara alladhina badalu ni'mata Allahi kufra wa ahallu qaumahum dar al-bawar. Mwangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hujui kwa watu alladhina badalu, wamebadilisha ni'mata Allahi, neema Allah amempa zawadi kutoka Allah, wamebadilisha kwa kufuru, mkufuru.
Na ingine imekuja fakafarat bi an'amillah, mji ilikuwa anapata riziki, wana amani, wanatembea mtu bila wasiwasi usiku. Baada ya kukufuru neema ya Allah, Allah sema faadhaqa Allahu libas al-khawf wal-ju'. Allah wameonja wao libas al-khawf. Angalia, umevaa hofu na umevaa njaa. Ndio tabiri Qur'ani. Yuko mtu anavaa hofu?
Hakuna.
Au yuko mtu anavaa njaa?
Hapana.
Lakini Qur'ani inakusudia kama mavazi yako uko nayo saa yote, wao hofu uko nayo masaa yote, Naam, na wanjaa wanayo saa yote.
Saa zote unaogopa. Subhanallah.
Mgobe Allah Subhanahu wa ta'ala, tulinde amani nchi yetu. اللهم نسألك بهذه الساعة المباركة أن تحفظ هذه البلاد تنزانيا ورئيس تنزانيا سامية صلوح حسن.
آمين. آمين.
اللهم أد الخير على يديه العباد والبلاد.
آمين.
اللهم خذ بناصيتها لما تحب وترضاه.
آمين.
اجعل لها بطانة صالحة وابعد عنها البطانة الطالحة.
آمين.
نسألك إلهي الأمن في البلد والإصلاح في الولد والعافية في الجسد.
آمين.
الراحة في البال والإصلاح في العيال يا رب العالمين.
آمين.
اغفر لوالدينا والوالد والدينا وارحمهم كما ربونا صغارا.
آمين.
اشف مرضانا ورد غائبنا وعافي مبتلانا واهد ضالنا يا رب العالمين.
آمين.
اجعلنا مفتاحا للخير مغلاقا للشر.
آمين.
اللهم علمنا الدين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل.
آمين.
اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
اللهم بارك في إخواننا القائمين على قناة أفريقيا الثانية.
آمين.
والذين يدعموها والقائمين عليها، بارك لهم في أموالهم وجهودهم يا رب العالمين.
آمين.
اللهم اجعل ذلك كله في موازين حسناتهم.
آمين.
اللهم ربنا إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا فاغفر لنا وارحمنا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
آمين.
صلى اللهم على محمد وعلى أهل الأطهار وأصحابه الأخيار وعلى المهاجرين والأنصار. الحمد لله رب العالمين.